Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema ili nchi ikopesheke kipimo kinachoangaliwa ni mkusanyiko wa kodi. Waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema maendeleo yoyote nchini lazima yawe yana uhusiano na moja kwa moja katika swala la kodi. Akiendelea kuongea, Mwigulu Nchemba amesema kwa nchi zenye hali mbaya, zile za mwisho kwenye umaskini ambazo hazina vyanzo vya kodi, ndio zinaweza kutegemea vyanzo vingine kama misaada, lakini nchi ambazo zinajiendeleza kama ya kwetu, hata ukopeshwa malipo yake yanatokana na kodi. Ameongeza kusema Mwigulu Nchemba kuwa ili uonekane unakopesheka unapimwa kama unaweza kukusanya kodi. Kipimo kikubwa ni kuona makusanyo yako kama yanaweza kurejesha deni hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema maendeleo yote nchini lazima yawe na uhusiano wa moja kwa moja kwenye swala zima la kodi. Akiendelea kuongea, Mwigulu Nchemba amesema vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka nchini Tanzania. Waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema soko la ajira linatakiwa kuboreshwa katika sekta binafsi kwa kuwa vijana wengi wanaoingia kwenye ajira kutoka vyuoni ambao serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote. Akiendelea kuongea, Mwigulu Nchemba amesema kuna wanaohitimu darasa la 7 hawaendelei, wapo wanahitimu kidato cha 4, cha 6 na hawaendelei. Pia wapo wahitimu wa vyuo kati ya vyuo vikuu jumla kwa mwaka ni milioni 1. Ameendelea kuongea Mwigulu Nchemba akasema kwa idadi ya taasisi za serikali, wizara na halmashauri, idadi ya wahitimu ni kubwa na wanahitaji sekta binafsi imara ili kuhakikisha watu wote wanakuwa makazini. Taarifa kutoka kwa jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema soko la ajira linatakiwa kuboreshwa katika sekta binafsi kwa kuwa vijana wengi wanaingia kwenye ajira kutoka vyuoni ambapo serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.